Ustadh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unaweza ukaanza ustadh, naona jamaa hayupo, sio? Jazakallah khair.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam ustadh.
Nasema unaweza ukaanza, mwasilishaji hayupo.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kisha kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunakutana tena leo katika mwendelezo wa hizi durusu zetu za Ramadhani, na kwa siku ya leo biidhnillahi taala tumekiita hichi kikao au hii darsa iwe kama ni majlis, na majlisi hii lengo lake ni kutathmini ratiba nzima iliyokuwepo mwezi wa Ramadhani tokea Ramadhani ya kwanza mpaka hivi leo na mpaka itakapomalizika Ramadhani hii insha Allah. Na tunachokusudia ni kwamba lengo na madhumuni ya durusi ilikuwa kuzifikisha kwa waumini ili waweze kufahamu mambo ya misingi katika dini yao. Na kama tulivyoona, kulikuwa na mada tofauti zililetwa kwenu na wahadhir tofauti katika mfumo wa lugha mbili, lugha ya Kiingereza kwa upande mmoja na Kiswahili kwa upande mwingine. Na vile vile tuliona kwamba mada hizi zilichaguliwa kutokana na uhalisia wa mazingira ambayo tunayoishi na kwamba zilikuwa zinahitajika sana, na ndiyo maana tukaona tuzikadimishe kwenu ili muweze kunufaika. Na jitihada kubwa ilipita katika kuwatafuta wahadhir ambao wataweza kuziwasilisha hizi mada kwenu, wana darsa ambao mlikuwa mnashiriki kwa darsa hii tokea ilipoanza mwezi wa Ramadhani mpaka hii leo. Sasa kwa muktadha wa durusi kama hizi ambazo zilikuwa zinakuwa na mwendelezo, kunakuwa na wale wasimamizi ambao wanasimamia hizi darsa, vile vile kunakuwa na wahadhir ambao walikuwa wanakadimisha hizi darasa, na vile vile kulikuwa na wale walengwa ambao walikuwa wanazisikiliza hizi darasa. Sasa leo tumeonelea ni bora, ni aula tukafanya evaluation, na evaluation hii ni ya overall Ramadhan program ambayo tulikuwa ifanya tokea mwanzo wa Ramadhani na mpaka hivi leo tulipofika, kwamba vipi tumeziona hizi darsa, kama kweli zilikuwa mufid, zilikuwa zina manufaa, zilikuwa zinaelimisha, vipi tuliziona, vipi wale wahadhiri walivyokuwa wanakadimisha hizi darsa, vipi walivyokuwa wanazipresenti kwenu, zilikuwa zinafahamika vizuri, lugha labda ilikuwa ni lugha nyepesi au lugha ambayo inaweza kufahamika, au lugha ilikuwa kidogo ina mushkeli, ina utata katika kufahamu kwake. Vile vile tulikuwa tunajaribu kuangalia au kutaka kuwasikiliza kwamba je, vipi wale ambao washiriki walikuwa wanaipokea vipi darsa. Tunachokusudia ni kwamba wanaipokea katika hali kwamba walikuwa wanaandika notes labda, au walikuwa wanairudia tena, au walikuwa wanasikiliza tu na wanafahamu, au labda kuna wengine walikuwa wanarudia kwenda kwenye YouTube channel ambayo darsa hizi zimewekwa kwa ajili ya kupata ilmu ya ziada, kuweza kufahamu kile ambacho kilichozungumzwa. Alafu tunataka kujua kutoka kwenu vile vile kuhusu muda, timing, darsa timing, yani muda ambao tulikuwa tunafanya darasa huu kwa muda wa saa za Uingereza hapa nilikuwa ni saa 12 za jioni. Je, muda huu kwanza tulikuwa tunauonaje? Shanifahamu. Je, was it the right time to deliver these talks au to deliver this durus? Was it the right and the best time to do it?
Halafu vile vile tulitaka tujue duration, kwa sababu when we assign muhadhir tulikuwa tunampa session ya 90 minutes, yani at least 55 to 1 hour representation, 15 minutes in between QA, question and answers. Sasa alikuwa tunataka tujue vile vile vipi muda mliuonaje, kwamba je, ni muda ulikuwa labda mrefu au mfupi au vipi? Na hilo vile vile tulikuwa tunataka tujue, kwa sababu inawezekana labda muda wenyewe vile vile ulikuwa ni muda ambao wengine labda walikuwa wanajiandaa kuandaa iftari, kwa hivyo wanashughulishwa, wengine labda walikuwa bado wapo makazini, au wengine labda ndio wanajiandaa kwenda kazini. Sasa kuna scenarios na circumstances tofauti ambazo labda tulikuwa tunakutana nazo. Sasa tulikuwa tunataka kujua, tuweze kujua, je, muda ulikuwa katika hali gani? Alafu mwisho tungelipendelea kutoka kwa kwenu vile vile tuweze kujua kama mna mapendekezo, recommendations, kuna maoni, suggestions na comments ambazo tunahisi kwamba zikiletwa kwetu zitaweza kusaidia hizi darsa kuziboresha, na vile vile kama kuna kitu ambacho tumehisi labda kinahitaji labda hakikupaswa kuwepo katika dursi hizi, vile vile tukifikirie tena. Sasa kwa ufupi, hili ndilo lengo ambalo tulilokusudia katika siku hii ya leo biidhnillahi taala, kufanya proper evaluation of the Ramadan program of 1442. Na as we mentioned that we need to you to discuss with us, or to tell us rather, that the topics selection, was it the ideal topics which we have presented to you, the presentation methods, language used, English or Swahili, was it appropriate language to be used, whether was it the right approach to use two languages, the level of understanding of these languages, whether is it complicated, was it easy to some, was complicated to others. We need to know from you. And then we want to know the timing. We mean, was it the right thing to do this durus at 6 o'clock in UK time? Maybe this time clashes with other countries, but we need to know whether the timing was appropriate. Also the duration, the 90 minutes bracket, which we normally use for delivering the talk, which roughly takes between 50 to 1 hour. And then in between we have Q&A, question and answers. So what about the time as well? And then finally, what we want to hear from those who are participating, that your own comments, suggestions, and recommendations, which will all obviously will make this durus better biidhnillahi ta'ala. Naam, nadhani mimi nitakuwa nimemaliza, labda ni msikilize co-host anasemaje naye kama kuna cha kuongeza. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiria hakuna cha kuongeza isipokuwa tu kwamba waliopo waelewe kwamba wanatakiwa kadri yawezavyo wachangie kutokana na yale mambo yaliyozungumzwa. Watu walete mapendekezo yao, wafungue watakapokuwa tayari, wafungue mics zao, waoneshe mkono, wawe pewe idhini au ruksa ya kuzungumza. Yaani watu wanatakiwa wazungumze kutokana na yale mapendekezo. Tunaweza tukarejea tena kama itakuwa mtu amempitikia, lakini kinachotakiwa ni kwamba watu wawe wazungumze, wawe open, wazungumze, kwa sababu kinachotakiwa ni kutengeneza na sio chenginezo. Kama inawezekana tumekosea pahala fulani katika kutayarisha, inawezekana hivi. Kwa hivyo watu watakapoleta mapendekezo na ushauri, itatusaidia sisi katika kuboresha shughuli yote itakapojaliwa kuwa, kama tutajaliwa hai na uzima miaka inayokuja mbele. Wallahu a'lam. Jazakallahu khair.
Naam, barakallahu fik. Naam, ikhwani na akhwati, yule ambaye anataka kuzungumza anaweza akanyanyua mkono. Yule ambaye anataka kuweza kucomment kwenye chat anaweza akaweka kwenye chat. Yule ambaye anataka kuuliza swala labda ufafanuzi vile vile anaweza akauliza. Naam, bismillah.
Labda mimi nianze labda kuulizia vipi katika matayarisho na zile topics ambazo zilichaguliwa au yale masomo ambayo yalipendekezwa na ambayo yalihudhurishwa katika darsa hii. Naam, tulikuwa tunayaonaje? Labda haraka haraka naweza nikajaribu kushare na kuonesha zile topic ambazo tulikuwa nazo. Mfano, kulikuwa na maelezo ya mukhtasari wa aya ya saumu, hali za salaf katika mwezi wa Ramadhan, daraja za dini, nguzo za Kiislam, iman na ihsan, na maana ya kushuhudia kwamba Muhammad ni rasuli wa Allah. Hizo zilikuwa ni baadhi ya mihadhara yetu. Alafu kwenye English we have the brief overview of the verses of fasting. We have sincerity, which is ikhlas. You may attain taqwa, how you can attain taqwa. And then we had the conditions of Salaf, the pious predecessors in Ramadan, how they were. And then we have repentance, tawbah. And then we mentioned we had a discussion, a talk about Zakat al-Fitr, Eid celebration and other matters relating to Eid. Then we have discussion about holding fast to the book, the Quran, and the Sunnah of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. And then tulikuwa na mimbari ya wazi, and then ya wale watu 10 waliobashiriwa janna, pepo. Alafu tulikuwa na mimbari ya wazi ya ile haki zenye kufungamana na mali ya maiti, na tulikuwa na discussion kuhusu masala ya GoFundMe na masala mengi yanayohusiana na mifuko wa misiba. And then tulikuwa na siku 10 za mwisho wa Ramadhani pamoja na usiku wa Lailatul Qadr, alafu kushikamana na kitabu cha Allah pamoja na sunna za rasuli wake sallallahu alayhi wasallam. Alafu tulikuwa na the meaning of the testimony that none has the right to be worshipped but Allah alone, and the purpose of creation, why Allah has created us, and then the level of religion, the Islam, Iman and Ihsan, the supplication, the dua, the invocation, and then what after Ramadan. So these are the main topics which we have selected. So we want to hear from you. Nataka kuwasikia. Naam. Nimeona kuna comment moja kutoka kwa Al-Akh Walid anasema kwa upande wangu ilikuwa sawa kila kitu, washukuru. Barakallahu fika Al-Akh Walid. Naam, nataka kuwasikia na wengine vya Abdul Fattah Abdurrahman, unataka kuzungumza?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam akhi.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kwa upande wangu na mimi vile vile naona darsa ilikuwa nzuri, lakini nilikuwa naomba kuwa hizi darsa zetu kama kwa mfano sikukuu inakuja kama ya mfungo tatu, just example natoa, tuanze kuwapa watu elimu kuhusu habari ya haji, vipi mambo yako watu wanavyotaka, just namna mambo ya haji yazungumzwe mapema, watu waelezewe, wafahamishwe.
Naam.
Hiyo ni darsa ambayo itakwenda kwa hatua kwa hatua, watu waelewe, kwa sababu wengi hatujui yani vipi yani namna ya kwenda haji vile unatakiwa hatua kwa hatua mpaka mwisho. Yani watu wapewe darsa, tusisubiri yani mpaka kitu kifike. Kusudio langu kuwa watu tuwape darsa, kama mfano Ramadhani, watu wazungumziwe Ramadhani mapema, na kila kitu kiwe wazi, japokuwa maswala yatakuja mengine, lakini tuwe wazi before kile kitu hakijafika, yani kama hivyo, yani mkusudia.
Barakallahu fik. Nadhani nimekufahamu Al-Akh Abdul Fattah ni kwamba yani kabla msimu wa mausimu wa Ramadhan haijafika, ilikuwa ni vyema na sisi tukaizungumzia Ramadhani labda katika mwezi wa Shaaban au katika mwezi wa Rajab, na kama haji inakuja basi tukaizungumzia haji labda katika mwezi wa Dhulqaada au katika mwezi wa Shawwal, ili hata inapofika lile tukio lenyewe na kwa mtu tayari anakuwa kishafahamu nini muktadha wa lile jambo.
Naam.
Na barakallahu fik, tumechukua maoni yako na tutayafanyia kazi. Asante sana. Nimefurahi sana kusikia maoni, na kama ndio kama hivi nataka tusikie kwa ndugu zetu ikhwani ambao wanaweza kuwa na maoni na fikra ambazo zitatusaidia katika kuboresha hizi durus ambazo zinapitia online kwa njia ya Zoom. Naam.
Naam, al-akh Tawfiq. Unaweza unmute yourself al-akh Tawfiq. Tafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Na mimi kwa ujumla alhamdulillah nimefurahi kusikiliza hizi darsa ambazo tumekuwa nazo kwa kipindi kwa sasa hivi, na alhamdulillah zimetuelimisha kwa kiasi fulani. Kwa kuchangia tu kuziboresha hizi darasa, kwa huyu ndugu yetu Abdul Fattah alichokizungumzia hapa ni jambo zuri sana alichokizungumzia ya kuwa tuwe na kitu kama mawaidha fulani kabla kipindi fulani hakijaja. Kwa mfano kama alipotaja hapo haji, naam, ni vizuri kuwa na mawaidha kabla hapo, ili wale wanaokwenda haji wajijue nini cha kufanya kwa kule, na sio katika haji tu, ni katika misimu yote ile ambayo tunakuwa na kipindi cha ibada. Ikija labda naam, kama ulivyosema Ramadhani hapo, before that kuna mawaidha fulani. Ikija labda tukiwa tunakuwa na siku zetu zile maalum za siku tarehe 9 na 10 au 11 katika Muharram, pia kabla hapo labda mwanzoni mwa Muharram kuwe na mawaidha fulani yanahusiana na siku hizo, ili watu wapate kujikumbusha, wajue nini cha kufanya katika siku zinazofuatia hapo. Ushafahamu? Na sio katika hizo tu, katika siku za Christmas hizi na Easter, siku zao, maanake watoto wetu wanakwenda skuli, na kwa skuli wanachoambiwa wao kule ni tofauti na dini yetu sisi. Kwa hiyo na sisi tuwe tayari ku counter attack ile maneno wanaoambiwa wao kule skuli. Of course wanakuambia vingine tofauti na dini yetu sisi. Kwa hiyo zile siku za wao pia na sisi kwetu sisi tuwe namna ya kuwafahamisha kuwa dini yetu sisi inasema kadhaa wa kadhaa katika siku zile, ili na wao wapate kuelewa ile dini yetu sisi inazungumzia vipi kuhusu Nabii Isa katika tarehe 25 ya kuwa hakuzaliwa tarehe ile, halimo katika Uislamu, si katika mila zetu sisi katika kusherehekea siku kama zile. Unaona? Kwa hiyo mambo kama hayo pia yawe katika ratiba zetu sisi katika darasa kama hizi.
Barakallahu fik al-akh Tawfiq. Nadhani mawazo yako ni mazuri sana na muhimu sana kwamba kuwe na mudawama na hizi durus na ziende na misimu, tusiangalie Ramadhani tu kama zilivyoanzia, lakini alhamdulillah tushukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hii Ramadhan au tuseme mwaka jana ilipokuja COVID, moja katika neema iliyotuletea ni kwamba kuwepo hizi darasa za online, kwa sababu ingawa hii fikra ya online ilikuwa inajulikana, lakini hatukujua benefit zake, faida zake kwa ujumla. Lakini baada ya kuona kwamba mwaka jana zilifanyika hizi durus, na tunamshukuru al-akh alivyozikadimisha, na alikuwa peke yake, ilikuwa ni challenging, lakini alhamdulillah na mwaka huu tukaja na format nyingine, na nayo vile vile alhamdulillah inaonekana imepokelewa vizuri, na washukuru sana. Lakini bado vile vile tunaamini kwamba kuna vitu vinaweza kwamba vilikuwa vilifanyika sawa au havijafanyika sawa au vilitaka virekebishwe, na hili ndilo madhumuni ya kufanya hii tathmini. Barakallahu fik. Naam, nimeona hapa kwenye chat kuna ukhti anasema tunashukuru sana, tumefaidika, tunaomba hizi darsa zisiishie Ramadhani tu na tunaomba ziendelee. Na vile vile amekuja na special request kwamba tuwe na program maalum za youth program ambazo zitakazoweza kuwasaidia, kwa sababu vijana wetu katika nchi hii ndio ambao wana mitihani mingi sana, wanaishi katika mazingira ambayo naweza kusema kwamba ni hatarishi na very challenging kwa upande wao. Kwa hivyo ni fursa nzuri kwamba tukikuwa tuko na program maalum za kuwalenga youth peke yao ili ziweze kuwasaidia, na hilo tumelichukua vile vile. Barakallahu fik ukhti. Naam, na kuna ukhti mwingine hapa naye vile vile yeye anasema alhamdulillah, darsa zote zimefaidisha kwa upande wangu, na kama ikiwezekana ameungana na yule aliyopita kwamba tuweze kufocus na watoto na youth pia, labda tuwe na special program kwa ajili ya watoto. Na hili vile vile kama walivyosema kwamba tunalichukua, na asa Mwenyezi Mungu tujalie tunaweza tukayafanyia kazi, na hilo ndio lengo la kuwa na hii evaluation. Naam, tunawasikiliza pamoja na wengine. Akh Abdul Fattah, umerudi tena. Naam.
Kuna kitu hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kuna kitu wakati wanazungumza hapo kina mama, nimekumbuka kitu kuwa tuwe na programu vile vile kuhusu vijana wetu kuhusu kuoa na kuolewa. Yani kuna darasa special kuwa wao wanatakiwa kuoa na wanatakiwa vile vile wengine kuolewa. Unaona, wasiangalie sana mbele, kwa sababu vijana wengi wanakuwa wanasema kuwa wasubiri mpaka malize uni, wengine wanakuwa wameweka mbele sana, wakati time zao za kuoa au za kuolewa zimefika. Yani unaona, wanakuwa baadaye wanakuja kustruggle, wanataka wanawake, wanataka kuoa hawawezi tena, na wanataka kuolewa tena inakuwa tabu, lakini age zimeshapita, yani zinakuwa tena mtu kishafika 30 huko bado hajaolewa, unaona. Kwa hiyo yeke program special kuhusu habari ya marriage, hasa vijana wetu, yani wapo watu wazima wengine of course, lakini hasa vijana ambao wengi yani wanakuwa wanachukua muda mkubwa sana kuwa hawataki kuolewa kwa sasa, yani wanafika wanaume kwenda kuposa, wanasema sisi bado bado bado, wanasubiri masomo mbele. Kwa hiyo kama inafaa wafahamishwe vizuri, na kama kuna makosa wanafanya pia waelekezwe vizuri. Hilo moja. Na la mwisho vile vile kuhusu hii Zoom yetu tumeiunganisha na YouTube. Sasa je, wale ambao wanasikiliza kwenye upande wa YouTube wakitaka kuuliza maswali yani, watapokelewa vipi yani? Kwa sababu kama mimi nimeingia katika YouTube before, nilikuwa hapo kwenye YouTube, sasa nataka kuuliza, sijui niulize vipi yani. Kwa hiyo nimeamua nitoke kule, nimeingia katika Zoom ndo nikapata kuuliza. Kwa hiyo tumejiandaa vipi kwa watu ambao wako katika YouTube, watajibiwa maswala yao vipi wakitaka kuuliza? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik. Nadhani hili la YouTube ni technical, hatukuliangalia katika hiyo tulipo link, lakini nadhani itabidi tuwe na mtu awe moja kwa moja awe YouTube, kama tuwe na host ambaye atakuwa ni moderator ambaye atakuwepo kwenye YouTube, akipata masuala aweze kuya feedback katika moja katika our co-host, kuya feedback katika Zoom ili tuweze kuyajibu inshallah. Lakini hilo vile vile tutalifanyia kazi. Naam. La marriage session, barakallahu fik, na hili ni suala muhimu kama ulivyozungumza, na so focus na youth, hata hao wazazi wenyewe nao wanahitaji hizo marriage session vile vile, kwa sababu na wao ndio wenye watoto wao na wao vile vile wanahitajia. Kwa hivyo na hili tulichukua, na kwa faida tu kwamba mimi binafsi ninafanya hizi marriage sessions, na tuliwahi kufanya moja nadhani mwezi Disemba, ili ya kwa muda ya wiki nzima tulikuwa tunafanya kama kuandaa vijana na kuoa na vitu gani na kuchagua mke, na wana changamoto nyingi, na moja katika changamoto walizokuwa nazo labda kuoa, aina gani ya kuoa. Kuna hapa wanaita hizi cross culture, wanaoa katika jamii tofauti, changamoto gani? Wengine wanataka kuoa ahlul kitab, wanasema kwamba huyu ni Mkristo lakini sheria ya Kiislamu inaruhusu. Kwa hivyo vitu vingi wanatakiwa waelimishwe. Nadhani hizo labda tutakaa tutachukua vile vile na tutaliangalia kwa upana wake biidhnillahi taala. Naam, shukran. Naam, tutawasikiliza na wengine kama kuna maoni yoyote. Labda watu hawajagusia suala la muda wa haya hizi durus zinaposomeshwa kuanzia saa 12. Je, muda ni muafaka? Je, tunaonaje timing? Na vile vile je, kwamba kwa Ramadhani ni sawa kufanya kila siku au labda ilikuwa tufikirie labda zifanywe labda siku nyingine tuache, au weekdays au weekends au vipi, yani mfano wake, au ilikuwa ni muafaka ziwe mutawalia, yani kwa kuendelea continuous kuanzia Ramadhani ya mwanzo mpaka mwisho. Nataka kuwasikia na vile vile feedback zenu kutoka na hili vile vile. Naam, na mmepata kutoka Akh Walid anasema yeye muda ni mzuri 6 o'clock, hamna tatizo. Naam, nataka tuwasikie na wengine. Naam, Kama hakuna, ina maana tunaridhika kwa muda ulikuwa ni sawa. Kama ikiwa hakuna maoni wala hakuna comments, ina maana tukubali kwamba tuchukue kwamba ni muda uko okay. Na Umu Muhammad naye anawafiki kwamba muda ulikuwa uko okay, hauna matatizo. Na amekuja na Abdul Nur naye anakubaliana. Kwa hivyo nalichukua kama ni positive kwamba muda ulikuwa ni sawa, na tujue kwamba vile vile, lakini katika nchi muda unakuwa unabadilika kutokana na summer time, winter time, spring time, lakini taangalia vipi hali inavyokwenda na vipi kwa, na vile vile inatupa changamoto nyingine tukitaka kupata wahadhiri wengine ambao labda hawaishi nchi hii, muda huu ambao labda kwao unakuwa ni muda wa kufutari au muda wa kusali sala za Isha na sala za Tarawih. Kwa hivyo kuna changamoto fulani huwa inatukumba wakati wa kupanga hii program, hasa kuweza kuwapata wahadhiri katika ule muda ambao sisi tunawataka. Kwa hivyo unaweza kujikuta kwa mfano tofauti kati ya Uingereza na sasa hivi na labda na Tanzania ni masaa mawili. Sasa kufanya saa 12 hapa, kule ni saa 2 za usiku. Sasa kama unamtaka muhadhiri, maana ule muhadhiri siku ile aache sala, aache kusali sala ya Isha, aache kusali sala ya Tarawih ili aweze kuja kushiriki katika program kama hii. Sasa kuna changamoto hiyo ambayo huwa imetukumba vile vile katika kupanga hizi program. Naam, na kuja tena katika suala la muda, lakini sasa ni ile duration. Na kuchokusudia ni kwamba ule muda ambao tulikuwa na 90 minutes, dakika 90 kwa programu nzima kuanzia saa 12 mpaka 1:30. Je, ni muda ni mrefu sana au ulikuwa unatosha au upunguzwe? Na hili vile nataka tuwasikie nao. Duration sasa sio muda kwamba saa 12, ule muda wa kuanzia, sababu kwa wale ambao wamepitia fani ya kusomesha ualimu wanasema kwamba level of concentration ya mwanafunzi ina vary from one person. Wanasema kwamba kwa mtu mzima anahitaji dakika 20 anaweza ku concentrate fully. Zaidi ya dakika 20 si rahisi kuweza ku concentrate. Kwa mtoto mdogo anahitaji dakika 10, akizidi dakika 10 hawezi ku concentrate. Sasa sisi tuna dakika 90, tunazionaje? Naam,
Assalamu alaikum. Mimi kwa upande wangu naona tufanye 1 hour tu.
maximum yani.
Yeah. 1 hour. Pamoja na maswali na majibu, kila kitu mu ndani.
Yani kwa mfano wake labda lecture ni 45 minutes na Q&A ni 15 minutes kama hivi mfano wake.
Naam. Naam.
Yeah, lakini maximum ni 1 hour. Naam. Naam. Kuna ukhti Tuma hapa, yeye anasema kwake it was a bit long kwa sababu alikuwa anashindwa ku take in kila kitu, vitu vingi vingine vinakuwa vinampita. Kwa hivyo anasema labda 90 minutes ni muda mrefu vile vile. Na kuna Salah naye anasema ikizidi 1 hour inaumiza akili. Kwa hivyo naam. Kwa hivyo inaonekana mwelekeo kwamba wengi wanashauri kwamba ni 60 minutes ni hiyo ni maximum kwa whole program kuanzia. Ingawa kuna al-akh Tawfiq yeye anasema dakika 90 sio mbaya ikiwa kutakuwa na maswala na majibu, yeye kwa upande wake. Na wengine vile vile mnaweza mkawa na maoni mbadala. Ni muhimu sana kuweza kuhesabu bila ya kusikia, bila ya kujua, tutashindwa kuweza kujua kwamba je, hii amali tulikuwa tunaifanya na hii program, je, kweli tumepata malengo yake, malengo yamefikiwa, na changamoto gani ambazo tumeweza kukabiliana nazo. Hicho ndicho ambacho tunataka kusikia kutoka kwenu. Naam. Na mwingine kama unataka kuchukua mic, ruhusa, unaweza ku unmute yourself halafu ukazungumza, ni ruhusa vile vile. Kama unaweza kutumia chat box ni sawa. Kama unataka kuzungumza both languages, English and Swahili, we are fine. You can speak any language you want. There's nothing wrong with that. So if you want to comment, want to give your suggestion or your comment, please feel free to do so.
Naam. Naam, kuna Al-Akh Abdul Nur yeye anasema hiyo saa moja, lakini anashauri kwamba kuna baadhi ya mada huwa hazichoshi. Kwa hivyo zikiwa hizo unaweza ukazidisha muda zaidi ya muda wa saa moja. Naam, na hilo nimelipokea vile vile. Barakallahu fik. Nadhani co-host tunakuwa vile vile, nadhani tuko YouTube tunaziandika na hizi dondoo za muhimu ambazo zinaletwa kwetu vile vile ili tuweze kuzi document na kuweza kuwa nazo na kuzifanyia kazi baada ya session ya leo inshallah. Naam, labda tuje kwenye suala la lugha. Kama tulivyosema kwamba tutumika lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza. Vipi tuliziona hizi lugha? Je, zilivyokuwa zikitumika katika kupresent hizi mada tofauti, iwe kwa Kiingereza au kwa Kiswahili? Vipi lugha ilikuwa inaeleweka, inafahamika? Kumbuka kwamba tulikuwa tumewapata wahadhiri wengine kutoka nchi za jirani kama Burundi na wengine walikuwa wanatoka Kenya. Sasa vipi lugha kwa wengine, labda ilikuwa lugha zao, na wale nataka kusikia na hilo, na kwa wale ambao walikuwa wanashiriki katika program za English za Kiingereza, vipi wale waliokuwa wanafanya presentation kwa lugha ya Kiingereza, vipi presentation zao zilikuwa zinafahamika, lugha haikuwa ngumu, haikuwa complicated? Naam, nataka kusikia na hilo vile vile. Naam.
Naam, kwa upande wangu mimi, salamu alaikum. Kwa upande wangu mimi naona ilikuwa nzuri tu, japokuwa lugha sometime inategemea na mtu understand wake atavyokuwa kufahamu, lakini walikuwa wanajitahidi the best kuzungumza ile English ambayo simple kabisa kwa sisi ambao kidogo hatufahamu, tulikuwa alhamdulillah tunaelewa vizuri yani, kwa upande wangu yani. Kwa hiyo na lugha vile vile napendelea zote mbili ziwepo, sababu kuna watoto wetu wanasikiliza na kuna ndugu sisi wenyewe kwa Kiswahili tunapata kufahamu zaidi. Kwa hiyo napendelea lugha zote mbili ziendelee kama kawaida, na wale wamejitahidi ambao wametoa kwa English, alhamdulillah, kwa upande wangu nimeona wamejitahidi the best. Na lingine la kuongezea, sio nikasahau, maana hapa nipo kazini kidogo, samahani. Kuhusu namna ya muhadhir mahali anapokaa na vipi uonekanikaji wake anavyoonekanika pale anapotoa ile darsa. Baadhi wa kusema kweli, kwa upande wangu nimeona kama haipendezi. Bora watu wawe wanajiandaa vizuri, ile sehemu ambayo wanakaa ajue sehemu iko nzuri ambayo itakuwa inamvutia kidogo yule mwangaliaji, unaona. Kwa hiyo yani, si lazima kuwe na manakshi kama watu wengine, no, yani iwe sehemu ambayo kidogo ina ustaarabu fulani au inapendezesha kwa kifupi, yani inapendezesha. Ule mtu ameweka sehemu, kama mfano wewe umekaa hapo, tunajua hapo uko pengine madrasa, kuna ubao, alhamdulillah, kidogo tunaona kitu kama hicho, lakini tusione sehemu pengine tunaona nguo, tunaona fulana zinaning'inia kama vipi, kitu kama hicho. Tujitahidini yani kwa sehemu ambayo kidogo nzuri, yani inapendezesha, na yule ambaye pengine anamkaribisha muhadhiri vile vile aonekanike vizuri, unaona, ajitahidi kamera yake ajiprepare kwanza, yani bwana, kama mimi hapa nitaonekanika vipi, watu wote wananiona, dunia nzima inaniona, nchi mbalimbali. Kwa hiyo hapa uonekanikaji wangu utaonekanika vipi yani, kwa sababu sometimes mawaidha zakawa mazuri, lakini watu wakiona ile namna ilivyo, mtu akaona pale kuna nini yani, mtu akatoka akawa haivutii. Kwa hiyo ile pia kujiweka sehemu nzuri zaidi vile vile inamvutia mtu na kusikiliza vile vile, kwa upande wangu. Kwa hiyo naona tujitahidi sana, wale wahadhiri wakae sehemu nzuri, na wale ambao wanakaribisha vile vile wajiandae sehemu nzuri kadiri ya uwezo wake yani. Lakini isiwe mtu pengine anaonekana glasses mawani tu, anaonekana kofia tu, au mtu anaonekana koti tu, unaona. Tujitahidini mtu aonekanike vizuri yani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, barakallahu fik. Naam. Na kuna Umu Imran naye vile vile hapa anasema kwamba lugha sawa, lakini labda speed ya presentation kwa baadhi ya wahadhiri walikuwa wanakwenda kwa spidi kiasi kwamba inakuwa kufuatana naye kuweza kuandika notes na kuwa ni ngumu kwa vile wengine hawana spidi ya kuandika kwa spidi. Kwa hivyo na hiyo lazima tuliangalie insha Allah, nalo tumelipokea. Naam.
Kuna mwingine yote anataka kuzungumza zaidi labda katika suala la muda, katika suala la lugha? Naam. Naona kuna Sheikh Ali hapa anatuambia kitu kidogo ambacho kinafanywa daima ni bora kuliko kitu kinachofanywa kwa wingi mara moja, halafu watu wanachoka. Kwa hivyo jisaa moja au lisali moja linatosha. Lugha itumike kwa Kiswahili na Kiingereza, na vizuri kuzungumzia changamoto zinazowakabili Waislamu Uingereza, mradi tu hizo changamoto ziwe zinazungumzwa chini ya sheria ya dini na si maoni yetu. Na barakallahu fik. Na hilo umelipokea, changamoto zipo nyingi sana, na kweli naweza nikawafikiana na Sheikh Ali kwamba tufikirie vile vile ku incorporate hizo changamoto katika labda durusi zinazofuata, vipi tunakabiliana nazo na vipi tunaweza tukaelimishwa jinsi ya kukabiliana na changamoto hasa kwa upande wetu wa dini ambazo ni nyingi. Naam. Na Sheikh Taufiki hapa ameleta nyingine kwamba kuwe na links za mitandao kama vile Facebook, Instagram, Twitter. Yani ninachokusudia ni kwamba tujaribu kutumia social media. Kwa sasa hivi tupo sana kwenye Zoom na kwenye YouTube tu, na hatupo kwingine ambapo tunaonekana zaidi ya hizo mbili. Kwa hivyo tujaribu kuwa kwenda na wakati kwamba kushirikiana, kujaribu kutumia other social media platforms kama Facebook, Instagram na Twitter. Inshallah, na hilo umelipokea vile vile tutalifanyia kazi. Naam. Naam. Vile vile kuna suala jingine ambalo labda kabla hatujamaliza kutaka kuwasikia sasa kutoka kwenu, labda generally vitu gani ambavyo mnaweza kusuggest, kushauri ili program iwe better zaidi ya hivi ambavyo tayari vimeshatajwa. Naam, kama kuna chengine labda mtu amefikiria amekiona kwamba ni muhimu katika kufanya hii tathmini, kama hivyo darsa hizi ziendelee, labda zisiwe za Ramadhani tu, kuwe na mwendelezo kama alivyosema ndugu yetu mmoja hapa kwamba kitu kikuwa kidogo, lakini kitu kidogo kidogo unaendelea na, lakini tufahamu kwamba kuna changamoto zake kuweza kuirun durusa kila siku au katika mfumo wa kuwa endelevu, kwa sababu zinahitaji maandalizi, zinahitaji resources. Yani kuna watu ambao wanahitaji waandae vile vile haya masomo na waweze kuyafanyia presentation na wana majukumu mengine vile vile. Tunaona kama kwa mfano tunayo durusi ya mirathi ambayo inakuwa kila mwezi mara mbili inafanyika, lakini tunaona kwamba yule mhadhir naye vile vile yeye ni CEO wa Waqf Commission ya Kenya na ana majukumu mengi sana, lakini vile vile ametomea wakati wake, amesacrifice wakati wake, ametupa kila mwezi mara mbili kuweza kuendelea na somo la mirathi. Alhamdulillah, na tunaendelea vizuri. Tunalo ambalo ni somo endelevu ambalo unafanya tulisita tu katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya mfungo wa Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani darsa zile zitaendelea na ziko nyingine within pipeline. Darsa kwa mfano la zaka tunalifikiria vile vile kulianzisha. Kuna darsa la wasia vile vile mnafikiria kulianzisha, na mambo haya tunahisi katika mambo ambayo muhimu ambayo yanatugusa moja kwa moja jamii ya Kiislamu naishi katika nchi hizi zisizokuwa za Kiislamu, ambazo tunapaswa kuyajua ili yaweze kutusaidia katika maisha yetu tunayoishi katika nchi hizi. Kwa hivyo nataka kusikia maoni overall, general kutoka kwenu, suggestions, comments, ideas ambazo labda mnaweza mnahisi kwamba zinaweza zikatusaidia katika kuboresha hizi durusi kwa ujumla. Naam. Naona Ustadh Walid amesuggest tafsiri ya Quran. Tufikirie kwamba tuwe na somo au darsa ya tafsiri ya Quran. Hilo ni moja katika mawazo. Naam, tumelipokea. Naam, nasikiliza na wengine.
Umm Maryam anatuambia darsa la somo la Kiarabu. Naam. Tiazza anatuambia fiqh kwa ujumla. Umm Hanani anatuambia tauhid kwa youth. Alafu vile vile fiqh kwa youth. Naam. Umm Maryam anatuambia kwamba kujua lugha ni muhimu sana ili tuifahamu Qur'an na hadithi kiurahisi, kwa sababu tutakuwa tushapata foundation, ule msingi wa kuweza kuifahamu Qur'an na kuweza kufahamu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam endapo tutakuwa tumejua lugha ya Kiarabu. Naam. Tunawasikiliza kama kuna mengine ya ziada. Naam. Feel free, unaweza ukatumia mic ukazungumza au ukaandika kwenye chat. Zote mbili tunapokea. Naam. Naam, kama kuna la ziada katika maoni kwa ujumla ambayo tunawasikiliza, hasa nyinyi ambao mnaingia katika durusu hizi, kwa sababu nyinyi ndio wanufaika na nyinyi ndio watu ambao mnaweza mkatusaidia. Na hapa kuna Yesu Salah anatuambia kwamba darsa za Kiarabu na fiqh na tauhid hizi zinafanyika katika mtandao wa Al-Aqsa, katika Madrasatul Aqsa ambayo Coventry wana online programs ambazo wanafanya na zimefocus katika haya mambo matatu, yani lugha ya Kiarabu, fiqh pamoja na tauhid. Kwa hivyo ameshauri kwamba kwa wale ambao wanaotaka darsa hizi wanaweza wakaingia huko. Na hapa na Abdul Fattah naye ameshauri vile vile umoja katika Uislamu. Naam, na hilo tunalipokea. Na topic za mirathi, na mirathi ni somo ambalo tayari lipo linasomeshwa na linaendelea. Tumesita katika huu mwezi wa Ramadhani tu, lakini ikimalizika Ramadhani litaendelea biidhnillahi ta'ala. Alafu kuna Ustadh Ali anatuambia barobaro wa leo na wasichana wa leo ndio wazee wa kesho. Tutafute namna ya kuwahamasisha katika kujumuika katika darsa, na pia tuwape chipukizi masulia ya teknolojia, wao ni wajuzi zaidi. Yani jazakallahu khair kwamba anatuambia kwamba tuwa involve youth katika hizi masuala ya technology, labda katika mambo ya Facebook, Twitter, Instagram, Quran, hizi program. I totally agree with you kwa sababu ni watu muhimu sana, na kufahamisha tu kwamba tunaandaa website ambayo itakuwa na jina darsamihadhara.com ambayo ipo tayari lakini haijawa active hivyo, na tunahitaji watendaji ambao ni hao ambao naamini kwamba wenye wote wenye fani waliosomea mambo ya creative media ambao wanaweza wakatusaidia, basi tunawahitaji sana insha Allah. Kwa hivyo hilo tunalipokea vile vile. Naam, ukhti Tuma, umenyanyua mkono.
Yeah, nilikuwa na kusema, yeah, nilikuwa nataka kupendekezea tu kuwa na program za youngsters.
Naam.
Sababu program za youngsters ambazo zinafundishwa na youngsters wenyewe ambao labda waliokulia hapa. Kwa mfano, watoto wetu pengine wanaweza kama hivi mpangilio Ramadhani, alhamdulillah, kulikuwa na dawa ya kutosha na kulikuwa na selection ya kulikuwa na both languages ambazo zinazungumzwa. Kwa hiyo siku ambazo kuna English watoto wanaweza kupata wakapata mawili matatu, lakini siku ambayo inazungumza Kiswahili na kwa mtoto tayari mpaka umfahamishe, umweleze kinachozungumzwa pale. Kwa hiyo kuwa na program ya youngsters ambao inakuwa inafundishwa na wale youngsters ambao wataweza yani kuwa interest watoto kwa sababu inatoka katika midomo ya wale youngsters wenyewe, inashawishi vizuri. For instance, you say kuna msichana ambaye anafundisha watoto wa kike, yeye ndiye amekulia hapa hapa pia. Kwa hiyo watoto wetu pengine sisi kama ni wazee kuwafunza wale watoto, tutakikana tuvae hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Pengine kutoka kwa mama mwenyewe kumchukua ule mtoto. Unajua watoto wanakuwa kama always wanakuwa na against na wazee, hawataki kuargue, wanakuwa na ule utoto fulani. Kwa hiyo kumpata mtoto akaweza kutulia sometimes inakuwa ni nzuri akipata kusikia kwa kijana mwenzie, ni mfano kushinda saa ingine ile kwa kusikia kwa mama. Na kwenye hii program ambayo anafanya, kuna session mwanamke anafanya mchana tu hapo nyumbani, amekuja anafanya vizuri na amepata vijana wengi. Kwa hiyo tuko na nyingi kama hizi ambazo zinafundishwa na vijana, na hii itashawishi zaidi vijana wetu, especially watoto wa kike. Unaona, kwa hiyo sometimes wanakuwa na skuli wanataka kufit in, dunia inawavuta wengine, hii inawavuta wengine, wanajikuta wako katikati, hawajui, hawawezi kubalance. Lakini kwa nasikia kwa watu ambao tayari wame experience, wanaweza kubalance na hiki huyo upande wangu hivyo ndivyo hisi.
Jazakallah khair. Asante sana. Nadhani fair point and valid point and important point vile vile, kwa sababu message kutoka kwa youth kwa youth wanakuwa wenye they speak their own language, wanaelewana katika accent yao, katika lugha yao, katika context ambayo anaweza akazungumza adult lakini akazungumza kwenye different context. I totally agree with you, nakubaliana na wewe kwamba hiyo ni kitu ambacho tutacheck on board kwamba kama tutafanya, lakini at the same time hapa kuna wakati mmoja amesema kwamba kwa upande wa kina mama zipo hizi darsa ambazo zimefocus na youth kwa youth ambazo zinafanywa na group wanaitwa Ummu Nasra, wako hapa Northampton na class yao wana run, na walikuwa na Ramadhan program every weekend, Saturday and Sunday wanafanya, lakini kwa watoto wa kike tu kuanzia umri wa miaka 12 nadhani mpaka 16, 17, 18, sina hakika, lakini nazo zilikuwa na nyingi zao zinasomeshwa na ni youth wenyewe ndio wano run na ambao wana run hizo durusi. Labda suala labda tufikirie the future kuzilink, kuangalia vipi tunaweza tukashirikiana kwa ajili ya kuweza kujua, labda wengine hawajui kwamba this program zipo. Na hata tulipofanya hizo darasa za ndoa tulifanya kwa wanawake mbali na wa kiume mbali kwa kutumia method hiyo hiyo, ushanifahamu? Kwa hivyo na maana labda kuna other activities that run behind the scene, lakini wengine hawajui. Sasa ndo hilo labda tulijaribu kuliangalia kwamba vipi tunaweza zikazilink hizi program zikajulikana, ili kuweza kuavoid multiplication au duplicity, kwamba program moja ikafanyika huku na kama tayari kwa mfano Al-Aqsa wanaifanya ile program, basi tuka encourage watu wakajiunga kule. Kama kuna darsa za youth ambazo zinafanyika huku, tuka encourage watu wakawa aware, wakawa wani labda ni kufanya hiyo linking na hizi ambazo tupo pamoja katika hizi project ambazo tunafanya pamoja, lakini ila na hilo nalo tumelichukua. Barakallahu fik. Naam. Naam, Ummu Hanan, nimeona ume unmute. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Brother, mimi nilikuwa nataka kuchangia kitu.
Tafadhali.
Nahisi tatizo kubwa ambalo linatusumbua kama sisi ambao tupo West kuhusu vijana wetu, tulikuwa tunaomba kuwe kuna program maalum ambazo tutakuwa tunawalea watoto toka katika stage stage mpaka wanafika wakati tunaweza kuwasaidia kama community wakaweza kwenda vyuo mbalimbali kwenda kujiendeleza, ili tujenge vijana ambao kesho sisi tunaondoka wataweza kuja kushika hizi sehemu ambazo za misikiti na kila kitu. Nimeona hili ni tatizo kubwa ambalo linatukabili sasa hivi katika nchi zetu. Utakuta vijana wapo, lakini vijana wachache ambao wanaweza kushika sehemu za dini. Utakuta vijana wengi tumewaelekeza kwenye dunia, lakini utakuta vijana wachache ambao wanaweza kushika sehemu ambazo wakaweza kusalisha, wakaweza kutoa mawaidha na kila kitu. Kwa nahisi ziwepo hizi foundation ambazo zitajenga vijana Kama mzazi kama kishajitahidi pengine mtoto kumhifadhisha Qur'ani na kila kitu, kwa kama community zisimame sasa kuweza kumwezesha huyu, akimaliza wapi tutampeleka, atasoma mpaka atamaliza, tu tunafuatilia na kila kitu. Kwa tunajenga yani hii foundation hii, kwa tutakuwa hatupati tabu. Najua tuna vijana leo tunaondoka, kesho tuna vijana wanaendeleza masuala ya kidini katika nchi hizi, na wao sasa wakisha kupatikana watazidi kuwaendeleza wenzao. Sasa hizi ndo foundation ambazo sasa hivi ni tabu, utakuta wazazi wanahangaika wenyewe, lakini sasa ikifika wakati inabidi wewe mzazi kama mwenyewe ufuatilie mpaka uhakikishe mtoto wako wapi unampeleka. Hakuna community ambazo zinasaidia katika kuwaendeleza hao vijana ambao tayari washajitahidi, washafika hatua, pengine mtoto kishamaliza Qur'ani, lakini je, kama community inasaidia nini kumwezesha mtoto sasa kufikia lengo? Naam, ni hivyo brother.
Asante sana Umm Hanan, tumepokea maoni yako na naweza nikasema kwamba ni maoni muhimu sana, hasa kwamba lazima tuwe na hierarchy ya kwamba tuwatarajie vijana wetu wanaweza kutupokea hivi vijiti ambavyo tumevikamata sisi katika wakati huu, na the only way to do that ni kuandaa. Bila ya kuandaa tusitarajie kwamba tutaweza kukapata chochote. Sasa hiyo kuandaa ndio hiyo unaosema kwamba kuwe na foundation na vile vile kuwe na community support na advice ya further study, sababu labda mwingine mtu kishajitahidi, lakini bado kishahitimu, what's next? Hajui nini cha kufanya, wapi aende, nini afanye, wapi anaweza kupata ushauri wa kuweza kumsaidia kwa ajili ya mtoto wake. Labda hakuna hizo advisory board, au labda tuseme kwenye community support haipo, na madhara yake hatuwezi kuyaona sasa hivi, lakini tutakuja kuyaona let's say after 20 25 years further down the line. Hapo ndipo tutakuja kuona kwamba ile impact ya kwa nini tumeshindwa kuandaa vijana wetu kuja kuweza kuyabeba haya majukumu ambayo sisi tunayabeba katika kipindi hichi ambacho ni lazima tu, huo ni ukweli mchungu usiopingika na kubaliana na wewe. Nadhani ni moja katika changamoto labda ukayachukulia ikafanyiwa kazi ya kuweza kuandaa japo structure fulani ya kuweza kuja nini kifanyike. Naweza nikakupa mfano mdogo tu kwamba ni wachache miongoni mwa jamii ya Kiswahili ambayo sisi imepeleka watoto wao Islamic schools hapa Uingereza. Kama wapo basi unahesabu kwa vidole. Kwa nini? Kwa sababu zile ni private school, lazima ulipie. Wengi hatuna uwezo huo wa kuweza kumlipia mtoto private school katika nchi hii. Je, what is other alternative? Kwa lazima nchi hii hawezi akapelekwa nchi nyingine na mtoto mwenyewe yuko tayari au vipi? Sasa hii nakupa mfano mdogo tu ambayo hiyo ni reality ambayo tuliokuwa nayo. Sasa je, na hapo hapo tuna focus katika kujenga institutions, tunataka tunaona misikiti, tuna madrasa, tumetengeneza institutions, na institutions zilikuwa zishasimama zitahitaji watu wa kuzirun. Hawa watu wako wapi? Nao tumewaandaa au tunaandaa institutions lakini hatuandai watu? Manpower inakuwa tuitoa wapi? Kwa hivyo lazima kuwe na balance kati ya kutengeneza hizi institutions, kama ni misikiti, kama ni madrasa, kama ni community, na vile vile kuandaa watu ambao watarun hizi institutions in the future, ambao ni hao vijana wetu ambao tuliokuwa nao hapa nao. Kwa hivyo ni changamoto kweli, nakubaliana na wewe, na ni kitu ambacho lazima tuwe na Islamic think tank ya kuweza kulifanyia kazi na kuliwekea mfumo ili liweze kutusaidia for the future. Naam, na hilo tumelichukua vile vile. Barakallahu fik. Naam, nadhani tumefikia pahala pazuri na nimeweza kupokea maoni mengi, na kama Ustadh Taufik analeta mawazo kwamba tuwehamasishe watoto wetu na kusoma online colleges au university za Kiislamu, tusiangalie katika elimu ya dunia tu, tuangalie na elimu ya dini vile vile. Na hapa lazima support kubwa itoke kwa mzazi. Mzazi ndiye anaweza akamguide mwanawe na kuweza kumuongoza, na tujitahidi na katika hali kama hiyo. Mfano mwingine hata hivyo tutoe mahafidh al-Qur'ani hapa ambao wanaweza akawa ndio maimamu wa misikiti yetu. Tunatakiwa tuwe na hatua za maksudi za kusema za kufanya sasa, ili tuweze kupata ambao vijana wetu ambao wataweza kuisoma Qur'ani na kuifahamu na kuihifadhi, na kuweza kuwa our future imams ambao wanaweza kuwatumia. Vinginevyo itabidi tutumie hawa professional imams ambao wanakuwa not reliable katika hizi institutions ambazo tumezijenga katika miji mingi ambayo tunaishi. Naam, nadhani mimi nitafika hapo na tumepokea mengi. Nitamrudishia host wa leo ili naye labda atupe ahitimishe hii program nzima. Na alhamdulillah tumepokea mengi na tunawashukuru sana wale wote ambao wametoa maoni na wale ambao hata hawakutoa, lakini naamini kwamba watakuwa wanayo, wamekubaliana na wamewafikiana na yale maoni yaliyotolewa na ndugu zetu wengine katika programu hii. Naam, my host, na kurudishia kwako usukani. Naam.
Shukran Ustadh kwa kutuendeshea mjadala vizuri kabisa na maoni mengi alhamdulillah yametolewa. Tunamshukuru kila ambaye ametoa maoni na kila ambaye amehudhuria katika kikao hichi, na maoni yamekusanywa na insha Allah tunaahidi kwamba yatafanyiwa kazi ili kuweza kuimprove katika mustakbali katika mambo ambayo tunayafanya ili kuweza kuwajenga vijana wetu na kuijenga jamii yetu kwa ujumla. Kwa hapo basi tunasema subhanakallahumma bihamdika la ilaha ghairuka astaghfiruka wa atubu ilaika. Tutaonana kesho Mungu akijalia katika darasa ya kawaida. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam.